Ubunifu kwenye afya, ubunifu kwenye maendeleo ya huduma za kifedha, ubunifu kwenye maendeleo ya burudani, kwa sababu wanasema elimu na burudani, kazi na dawa. Kwa hiyo burudani pia tumelichukua kwa uzito unaostahili. Pia kutokana na maendeleo ya kidijitali, na kama mnavyojua ulimwengu wa nne wa mapinduzi ya nne ya viwanda unakuja na vitu vinaitwa Internet of Things. Hivyo basi maendeleo hayo hayawezi kutupita tu. Kwa Vodacom inaona ni vizuri pia kuwapa fursa vijana wenye ubunifu kujikita katika tasnia hizo pia. Kwa hiyo tumeona pia ni bora vijana wa Kitanzania waliojibobea au wanaoweza kupata solutions au suluhisho kwenye eneo la cyberspace, nikimaanisha usalama wa kimtandao pia tumeliongeza. Na hii inatokana na ukweli kwamba hatuwezi kufurahia maendeleo ya biashara kwenye mtandao bila kuwa na usalama wa kutosha. Kwa eneo la usalama tumeliwekea msisitizo na litakuwa moja ya eneo ambalo vijana wetu watapata fursa ya kuleta solution kwenye maeneo hayo. Kwetu sisi Vodacom tunaamini katika nguzo kubwa tatu. Nguzo ya kwanza tunaita digital society, nikimaanisha kwamba tunaamini kwenye jumuiya shirikishi inayofurahia mapinduzi na matumizi ya kidijitali. Hii ikimaanisha kwamba tutaweza kuendelea kutoa network iliyo bora kabisa, nikimaanisha connectivity. Tutaweza kuendelea kutoa content, nikimaanisha maudhui yaliyo bora kabisa kuwafikia walaji, na pia tutaendelea kuwaelimisha na kuweka huduma zinazomletea tija chanya mlaji. Ya pili, sisi tunaamini katika usawa, inclusion for all. Kwa katika kila huduma tunazozitengeneza au kuzibuni, hatukubali kumwacha mtu nyuma na hatukubali kuwa na matabaka. Ndio maana tunasema kwamba nguzo yetu ni muhimu sana, nguzo yetu ya pili kwenye inclusion for all. Lakini nguzo ya mwisho ni planet, nikimaanisha kwamba mazingira. Vodacom sisi tunajua umuhimu wa mazingira, tunajua umuhimu wa kujali jumuiya pamoja na mazingira pale ambapo tunafanya biashara. Kwa hivyo basi tutaendelea kubuni na kuleta huduma ambazo zinajali mazingira. Tunapenda kuwasisitiza na kuwapa moyo wateja wetu kwamba waendelee kutumia digital solutions, waendelee kuweka muda wa maongezi, kununua vifurushi kwa kutumia electronic, njia ya kielektroniki zaidi kuliko vocha, ili tuendelee kuboresha mazingira.
Kwenye programu hii ya Vodacom Digital Accelerator, kitu kikubwa tunataka kufungua fursa zaidi. Fursa maana yake ni vipaji, lakini vipaji hivi tutajiuliza kwamba tunavifungua kwa njia gani? Ni kwamba tunaamini sisi kama bara la Afrika hususan kwa Tanzania bado kuna mambo mengi sana yanatakiwa kufanywa. Na mambo haya yanaweza yakafanywa na yakapewa acceleration zaidi kwa kupitia kidigitali, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo ni manual kama Nguvu alivyosema. Zamani watu wengi walikuwa wanatumia makaratasi, ilikuwa inachukua muda mwingi kufanya mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hizi sekta za michezo, za biashara, za kilimo, tunataka kujaribu kuangalia kwamba huko chini kwenye grassroots vijana wana idea gani, na kwenye hizo idea je, inaweza vipi ikatumia mifumo ya kidigitali ili kuweza kuhakikisha hizo solution zinaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo labda wabunifu watataka kujua kwamba kwenye hii Vodacom Accelerator mimi kama mbunifu nitawezaje kuweza kushiriki.
Na je, hii ni kwa ajili ya watu walioko Dar es Salaam tu ama walioko Tanzania tu ama ni mtu yoyote sehemu yoyote? Kitu kikubwa ni kwamba kama unavyojua Vodacom ina cover Tanzania nzima, mjini na vijijini. Kwa hiyo hii pia ni kwa wabunifu wote walioko mijini na vijijini. Mna co-founder wawili watatu, kila mmoja anaweza akaingia kwenye collaboration. Kuna stage kama 4 ama 5, unaweza ukaamua ukaanza mwanzo, ukaenda mwisho, ukarudi mwanzo. Mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji kabla ya ile tarehe 30 basi huo umeshafanya your last submission. Na kama kutakuwa kuna swali lolote, pale chini kuna contacts ambazo utaweza kutufikia, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Vodacom Accelerator kwenye Facebook, Twitter and Instagram, unaweza ukaona ni jinsi gani vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini pia ukauliza maswali. Lakini kitu kikubwa kwenye programu hii ni kwamba ni programu ambayo ina ushindani. Mwaka jana ambao ni mwaka juzi, kwenye ile season 1, kama Nguvu alivyoweka kwa urahisi zaidi, watu waliapply zaidi ya 500, lakini tukapata watu 4. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hichi kutakuwa kuna ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba idea yako kwenye zile application, sio idea, kitu ambacho umeshakifanya. Ni vizuri kama unaweza mpaka ukaattach na reference na link ili iweze kusaidia katika ule mfumo na uweze kupata fursa hiyo.